Yangu ni hino hapa.
Sisi hatujui hizi Steve. Ni ulinzi wa kesho Nakuru ama ni studio wake, ama ni studio wake hatujazo.
Wasema kwa pole. Kwanza ni ulinzi wa kesho Nakuru Afra, maana chochote chaweza kutokea.
Aha. Aha.
Pili, uone vidole ni vya maji pia.
Aha.
Utakimbia kimbia uheme bwana, huna maji.
Aha.
Sasa unaweka maji alafu
Oh. Unapuliza?
sasa maji unapuliza maji bro. Utapulizaje maji?
Steve kuambia siku zote chunga ulimi wako, funga ulimi usije ukakufunga.
Still bro. Bro, just listen first. Listen.
Before the audience umejaribu kusema nini?
Before listen. Na Somo Mkangai, Gor Mahia AFC Leopards. Mchuano wa kesho huu. Tunaweza toa kofia sasa.
Oh, zile kofia za kuzivua.
Mchuano wa Afraha, manake tayari Afraha Stadium mchuano uta mida ya saa 8 hivi. Kaunti ile ya Nakuru. Gor Mahia na AFC Leopards. Somo kwanza, Gor Mahia sare 2 zikifuatana.
Dhidi ya Chemelil na jana dhidi ya Mathare. Na
Wewe mchuano huo uzungumziaje kwanza?
wajua sana nikumbusha mwaka jana iliteuliwa timu ya kutoka hapa nyumbani KPL All Stars, unakumbuka ikienda cheza na Hull City. Na nimewafuatilia pia Championship, hali si nzuri sana kwao Hull City. Kumbuka walishuka mwaka jana, lakini kusikia tu kwamba unacheza dhidi ya Hull City, Asani, hiyo ni changamoto tosha.
Kivutio bwana.
Ile inasaidia kiasi chake. Alafu la kwanza, la pili, hawa ni watani. Wewe umeona jana Yanga na Simba hali ilivyokuwa kule Tanzania.
Naam.
Sasa kwamba tu Gor Mahia na Ingwe kukutana tu, hilo tu hawahitaji motisha zaidi bila kuambiwa kwamba Hull City yaja. Na nafikiri mechi imekuja wakati ambao kwamba Gor Mahia inawazia yale mashindano ya mashirikisho.
Naam.
AFC Leopards pia naye mkufunzi mpya ndo anaingia, vijana watakamuonesha wanaweza wakafanya nini na uhasama uliopo. Nimeona kwenye mitandao wameanza kuchokozana. Unaona jogoo linaramba kifaranga na mambo kama hayo.
Bana we. Mambo kama haya.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi tamu sana. Na unajua Hasani, tuambizane ukweli na mdhamini anajua kuna marupurupu kiasi chake kufuzu, kucheza na Hull City.
Bila shaka.
Mawakala wapo wanatizama kama alivyofanya Gor Mahia mwaka jana dhidi ya Everton. Kwa hiyo hii mechi itakuwa tamu ajabu. Inatukumbusha mechi ya kufungua msimu. Gor Mahia ilipoifunga Ingwe bao moja na Shakava akawafunga wazazi wake. Sasa labda Ingwe ataka kulipiza kisasi.
SM.
Aha. Amezungumza na amekuambia ukweli. Ukiangalia ni vijana wadogo, hasa ukiangalia hizi timu zote mbili. Ni msimu ambao tuangalia kwamba Gor Mahia na nafasi kubwa baada ya kutolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenda michuano ya mashirikisho ya mabara. Sasa wamerudi nyumbani kuanza kucheza, kujiandaa katika ligi ya Kenya. Wametoka sare mechi mbili, wakati pia AFC Leopards Ingwe Papa mabingwa wa soka barani wakitoka mechi mbili sare dhidi ya Sharks na dhidi ya Vihiga. Kwa hivyo ukiangalia ni mechi ambayo alivyosema kwamba kwenda kucheza dhidi ya Hull City. Wajua walikuwa wanaangalia ni timu gani ambayo huenda ikawa nafasi kubwa. Lakini dabi tuseme kwamba haina mwenyewe. Mechi yao ya ufunguzi wa msimu alivyosema Hasani, lile bao la Gor Mahia dakika za mwisho lake Shakava ni bao ambalo wengi hawakutarajia na mwenyewe hakutarajia, lakini ni mechi ambayo ilikuwa ni kama sare. Kwa hivyo vote vile na imani kwamba nikiangalia hiyo mechi ya kesho ni mechi ambayo yani unaangalia Muitaliano na Mwingereza, angalia squad ya Argentina.
Argentina, naam.
Angalia Argentina, angalia Messi, mwangalie Aguero, angalie Higuain, alafu linganishe na kina Raheem Sterling. Kwa hivyo unajua kwamba ubabe uko wapi. Tunasubiri tu kujua kwamba mechi kati ya AFC na Hull City itachezwa lini. Naam.
Na alisema jana tukitangaza mpira redioni kwamba Gor Mahia inapataje tabu dhidi ya Mathare, timu iliyofungwa mabao na
Kila
They really struggled.
AFC Leopards. Nikamwambia zile falsafa za mpira zingepana. Steve akahakikishia wasikilizaji redioni kwamba Hull City itacheza na Ingwe, kuonesha kwamba mechi ya kesho matokeo anayo.
Sasa umezungumzia somo.
Tunayo matokeo kwa sababu mwanzo ili inafaa walitilie uzito. Ukiangalia AFC Leopards dhidi ya timu ya Mathare, AFC iliwapiga vibaya sana.
Mbona tuandike kwa mate bwana na wino tunao.
Vibaya sana.
Na mtuangazie basi safari ya Ingwe AFC Leopards.
Iliwararu vibaya sana. Sasa
Je, mambo yamekuwaje katika michuano kama mitano hivi iliyopita, au sio?
naam.
Mambo yamekuwaje AFC Leopards michuano ile ya AFC? Kumbuka kwamba ni safari hii ya Hull City Challenge ambapo mshindi kati ya Gor Mahia na AFC Leopards atagaragazana na Hull City. Safari ya AFC Leopards, tuangalie michuano je mitano hivi kwa haraka haraka, nafikiri wanaitafuta ama vipi?
Hawana.
Watakosaje bwana? AFC Leopards mechi AFC Leopards mabao 2-2 dhidi ya Vihiga, kumbuka?
Angalia sana, unazungumzia mechi ngapi? Mechi ngapi? 5. Ingwe hawana ushindi. Unaona? Si matokeo mazuri.
Unaona?
Manake hizi ni sare 4.
Angalia jamaa kuangalia vibaya.
Lakini wanacheza dhidi ya timu gani? Hii ni Vihiga iliyo itandika Tusker.
Steve, tunazungumzia mechi 5 hizi kwa ujumla.
Hii ni Vihiga, angalia, ndio nakwambia ni mechi tano
Mkangai, angalia Mkangai, angalia Mkangai. AFC Leopards 2-2 dhidi ya Vihiga United. AFC Leopards bao 1-1 na Kariobangi Sharks. Bandari ikazaba AFC Leopards kwa Kiamboni. AFC Leopards mabao 2-2 na Zoo Kericho. Nzoia Sugar mabao 2-2 Nzoia United na AFC Leopards.
Na nazungumzia timu najua nje ndani, timu ambayo Majalo kwa miaka 10 ijayo nitakuwa mwenyekiti wa AFC Leopards.
Mkangai.
Hii ni timu ambayo hizi mechi zote tano AFC wamezichukulia kama mechi za kirafiki. Hasa unajua kwamba wanajiandaa dhidi ya Gor Mahia, lakini ukiangalia ni matokeo ambayo ukiangalia dhidi ya Vihiga, msiangalie mabao 2-2. AFC ilikuwa imefungwa magoli mangapi? Mawili. Ikatoka nyuma, ikatoka sare mechi yao dhidi ya Sharks. Kwa hivyo ni timu ambayo haifai
Kwa hivyo wamesema nini?
What are you saying?
kudharauliwa.
Kwa sababu Hasani, angalia na nilikuwa mimi mechi Thika AFC Leopards dhidi ya Sharks nikizungumza na Kitambi katika aga zake na mkufunzi mpya Zapata, nikamuuliza umeonaje hii timu?
What are you saying, Mkangai?
Alinong'onezea akasema they played boring football. Lakini pembeni alipoona kamera akasema Ingwe hii inaweza ikatoa taji. Huyo ni Zapata. Ile nakuhakikishia nilikuwepo pale na Yusuf Chipo ambaye amekuwepo mkufunzi wa AFC Leopards. Steve, unaposema kwamba dhidi ya Vihiga walitoka nyuma wakasawazisha, hebu jiulize dhidi ya Zoo ilikuwaje? Ingwe ilitangulia kufunga, Zoo ikaregesha. Ingwe ikafunga, Zoo ikaregesha. Kutoka nyuma wametoka, walitoka dhidi ya Mathare wakashinda. Dhidi ya Homeboys nakumbuka dakika za lala salama ile penalti Ezekiel. Hapa pia palikuwepo na penalti. Nafikiri ndio timu imepata penalti nyingi msimu huu hadi sasa. Dhidi ya Nzoia ilitoka nyuma mabao mawili. Na kocha alikuwa anasemaje kwamba tatizo la Ingwe wanafunga, lakini ngome inavuja.
Inavuja.
Lakini huu mchezo wa Sharks alisemaje? Sasa hata kupata mabao imekuwa shida, itabidi tuifanyie kazi. Ingwe wanastahili pongezi Hasani, haswa hii mechi ya Vihiga walikuwa wamekuwa mawili kufikia wakati wa mapumziko. Ni mechi ambayo kwamba mashabiki walitarajia Ingwe itapata ushindi dhidi ya Vihiga, dhidi ya Zoo na dhidi ya Nzoia. Pale kwa Bandari ndio nilijua kuna mtihani kule Mombasa na Sharks. Maana hata mwaka jana walitoka sare na Sharks na Sharks ikaifunga mkondo wa pili.
Mombasa kutoka na alama.
Kwa hiyo naweza nikasema haya si matokeo mazuri kwa ujumla kwa timu ambayo inalenga kutoa taji.
Tuangazie Gor Mahia. Je, safari imekuwaje michuano kama mitano iliyopita? Gor Mahia ndio mabingwa washikilizi wa ligi, au sio? Naam, Gor Mahia Kogalo mechi tano hivi. Mathare United wakumbuka hizi somo nilikuwa nasema 5 2 2 2 2, wakumbuka?
Naam.
Sare hii michuano miwili iliyopita, kisha Gor Mahia akazaba Thika United mabao 5-2. Wakumbuka huu mchuano?
Naam.
Kisha kuna Gor Mahia dhidi ya Wazito FC, wazungumziaje somo?
Na nafikiri hii ya Chemelil tunajua Boniface Oluoch alikula kadi nyekundu na ikabidi Chemelil warudi, ingawaje mkufunzi wa Chemelil aliniambia kwamba hata kama wangekuwa 11 kwa 11 wangeweza kuwapiga Gor Mahia.
Naam, naam.
Hii ya Mathare Hasani, tusidanganyane, Mathare ni vijana wazuri sana. Naangalia kwenye jedwali ni wa pili baada ya Gor Mahia. No,
Walitangulia kufunga eh?
Yeah.
watangulia kufunga Gor Mahia ikasawazisha kisha ikapata la pili na Alwanga akafunga bao la pili dakika za mwisho.
Ikasawazisha, naam.
Wewe angalia mwaka jana Mathare ilifunga Gor Mahia mikondo yote miwili. Na hii mechi imenikumbusha Stanley Okumbi akiwa na Mathare pale Nyayo. Mathare walikuwa wanaongoza mawili kavu dhidi ya Logarusic. Gor ikarudi kipindi cha pili ikasawazisha. Kwa hiyo Gor Mahia na Mathare tarajia chochote kinaweza kutokea. Achia mbali hizi hekaya za Mkangai kwamba Ingwe ilirarua Mathare na mbona Mathare ilihangaishwa na Gor Mahia.
Kweli rarua nini nini.
Nafikiri
Na wajua ni jambo ambalo sidhani kama ni falsafa zangu, lakini ukiangalia hizi mechi zetu ya Gor Mahia kwa mfano akiwafunga Wazito bao 1-0, ni mechi ambayo hii Wazito FC ilipiga vibaya sana magoli 4. Ukiangalia dhidi ya Super Sport walicheza nao FC hapa Kenya, FC katoka sare, inakubalika wakati ulikuwa juu, lakini kwa sasa Gor Mahia wanastahili pongezi. Mechi ya Thika nitasema kwamba walikuwa na wakati mgumu, baadhi ya mashabiki wao walihusika kwenye ajali na walikuwa wamesafiri kutoka Afrika Kusini wakapata ushindi.
Naam, naam, kweli naam.
Chemele kadi nyekundu iliweza kuwatatiza, na kisha ukiangalia madhara alivyosema Hasani, hii madhara ambayo FC ilipiga vibaya sana magoli 6 ndio ikatoka ikafunga Gor Mahia.
Mkangai.
Kwa hivyo angalia moja kwa moja
sita ngoja wewe Hasani usiache kauli kama hizi kapita hewani.
Mkangai.
Mabao 6 msimu gani?
kwa ujumla walikuwa na mwili FC ma kwa hivyo kwa ujumla angalia Hasani, kile anasema kwamba ukiangalia hii dabi angalia kama ligi.
Usipotoshe mtazamaji bwana.
Dabi inaangalia ni kwamba timu gani itamkia mkono mzuri, timu gani itaangalia kama haina bahati. Ndio maana ukiangalia vizuri na hata ukiangalia kule Hull City wenyewe, kuna rafiki yangu mmoja ananiambia kwamba tayari ushaanza kuniuliza AFC timu aina gani.
Jamaa wa Hull City.
Ushaanza kufanya utafiti kuhusiana na AFC Leopards.
Na mimi pia wameniuliza Gor Mahia ni timu aina gani? Na nasema hivi makusudi Hasani kwa sababu
Kiusalama ama kwa usalama ama
wameniulizia kama mtawashinda matokeo mashabiki wa vipi. Lakini Hasani naweza nikasema kwamba anavyosema Steve, derby unaweza ukafungwa mechi 5 mfululizo.
Naam.
Lakini ikifika dabi, juzi nilikuwa namwambia Everton ilipocheza na Liverpool, Everton ilikuwa inapigwa na kila mtu, lakini
Derby halina adabu bwana.
Na kila mtu.
dhidi ya Liverpool uliona walifanya nini? Nasema hivyo maana unakumbuka hata mkondo wa pili ile dabi ilishia sare ya bao 1-1 mwaka jana.
Moja kwa moja naam.
Ingwe ilikuwa chini lakini kamka nao.
Somo niwakatize maanake tunaambiwa twende mapumziko angalau, twende madukani, lakini kwa haraka haraka mpenzi mtazamaji, je, kati ya Gor Mahia na AFC Leopards unapiga upatu timu gani kufuzu dimba la Hull City Challenge?
Sawa.
Na toa ubashiri maanake angalau ndio upate jezi hizi original za Hull City. Je, kati ya Gor Mahia na AFC Leopards unapiga upatu timu gani kufuzu dimba la Hull City Challenge? Sema nasi. Mimi nipo mitandao ya kijamii Twitter @HassanJuma, @AliKauleni, @SMkangai. Abula kwa nyumbani lakini anafuatilia kipindi @Analea.
Oh, baba
Kwa tuwapitia au sio?
Tumeyapitia yote haya, tunaelewa.
Naam, Abula ni @AbulaAhmed, @Kate,
bado.
Oh, Juma bado.
Bado.
Ati?
Hatujataja mtu hapa, hajakutaja sisi.
Sijapitia mimi hapa.
Lisiwe gumzo.
Twende mapumzikoni. Twende madukani?